Nianze upande wa wanafunzi, sababu nimeona wako wengi. Kwanza kuwapongeza bila kujali uko mwaka gani wa programu yako, kupata nafasi ya kuja kusoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Nchi hii ina chuo kimoja tu cha aina ya chuo chetu, hakuna chuo kingine. Kwa nyinyi kupata nafasi ya kuja mkawa wanafunzi kwenye chuo chetu, kila mtu ajihesabie kwamba ni bahati, ni opportunity nchi yetu imekupa na familia yako imekupa, kwa sababu ndio imekuwezesha ukafika hapa ulikofika. Changamoto zinazowakabili wanafunzi wetu wa kike ni nyingi ukilinganisha na changamoto za wanafunzi wa kiume. Na kikubwa tunapokuja kwenye masomo, wewe tumia bidii zaidi kuliko jirani yako. Mwanafunzi wa jinsia ya kike, unakuja chuoni na wazazi wako wanalipa na wanajua uko wapi chuoni. Alafu unafika hapa, mwenzio anakudanganya mrusha mishale hapa, si ndio? Uwezo wako wa kuinama kukwepa unadhoofika. Alafu unasema bwana mimi, yani unajiona unakaa mji fulani bwenini, yani mimi na mtu wangu. Ikifika saa 6 wakati vipindi havijaisha, wewe inabidi utoke urudi bwenini ukapike. Halafu huyu ambaye ni mwanafunzi mwenzio, yeye unamwacha anasikiliza lecture. Halafu saa 7:30 anagonga kimeiva. Na wewe unabadilisha na sauti kabisa tayari, ili uonekane unaweza kuwa partner mzuri. Kwa hiyo una extra hour, mwenzio amesoma, wewe umeipoteza, si ndio? Inafika Jumamosi, wewe unapewa nguo za mzee kufua, halafu yeye anakwenda library. Haya maneno nayasema, narudia alichosema Mheshimiwa Tulia. Yeye anasoma, wewe unafua nguo, unaanika, unakwenda na sokoni sasa kutafuta nyanya na vitunguu. Alafu unakuja unaanza kupika, mwenzio anakuja anakula, alafu ikifika sasa anasema tutoke. Mnatoka sasa kwenda mjini. Yeye ana masaa 4 au 5 alikuwa library. Kwa hiyo nawaomba wanafunzi wetu, tunawapendeni sana. Tunahitaji kila mtu hapa awe Tulia Ackson. Kuolewa kupo, si ndio? Kwani lazima huyu mchumba atoke chuoni hapa? Mnaoana nyote, mna mkopo wa bodi. Nani atasaidia mwenzie kulipa? Kwa hiyo naomba nitumie hii nafasi kuwaasa sana kwamba tukiwa hapa tumekuja kufanya nini? Kusoma. Lakini kuna mahara ambako mmekuwa mnanipa matumaini. Kila mwaka siku moja kabla ya mahafali ya chuo yale ya Disemba, huwa tunaanza na siku ya utoaji zawadi kwa wanafunzi wetu bora. Kwa miaka miwili mfululizo nimekuwa ninafanya research yangu kimya kimya. Mwaka jana tumetoa zawadi 222 kwa wanafunzi waliofanya vizuri. 72% ya waliopata zile zawadi walikuwa wa jinsia ya kike. Nimesema 42% tu toto ya wanafunzi wetu ndio wa jinsia ya kike. Kwenye kutoa zawadi za waliofanya vizuri, 72 walikuwa ni wasichana. Na tukaanza kujiuliza kwa nini hawa wavulana they are the majority, lakini ikija kwenye performance wafanya vizuri zaidi. Siri yake ni moja tu. On average, watoto wa kike wana nidhamu ukikompare na wa kiume. Tunapoangalia sasa hivi tuna shida ya wanafunzi kutohudhuria vipindi. Sehemu kubwa ya watoro ni wavulana. Zinapotolewa assignments, tuna ongezeko kubwa Hivi la kesi za wanafunzi wanaojaribu kudanganya. Wadanganyifu wengi bado ni wavulana. Kwa hiyo tunahimiza mfanye kazi kwa bidii zaidi. Yale mafanikio tuliyoyapata yale, tujenge msingi wake, twende mbele zaidi. Kwa hiyo nitumie hii nafasi kuwaasa, akigusia mwezeshaji nitashukuru, lakini tutunze mali za chuo tunavyozikuta, ikiwezekana tuziache kwenye hali bora zaidi kuliko tulivyozikuta. Na lingine, mniruhusu la mwisho niongelee wafanyakazi wetu wa jinsia ya kike. Kama nilivyosema mwanzo, nimeshukuru sana kwa hili tukio. Najua yatakayosemwa mengi yatakuwa ya kuboresha. Chuo chetu kinaenda vizuri, chuo chetu kina sifa kubwa, na sifa hii hatupati kwa sababu tuna wafanyakazi wa jinsia ya kiume. Mchango wa wafanyakazi wetu wa jinsia ya kike ni mkubwa sana kwenye maendeleo. Kwa hiyo niombe mnapokuwa kwenye hili tukio, mmekutana hawa wanafunzi wetu, lakini muendelee hata baada ya semina hii nje kuingeji kuwasaidia. Wengine wanakuwa na changamoto. Bahati mbaya chuo chetu kina walimu kama 502. Walimu wa kike hawazidi, nadhani wako 98 hivi. Kwa hiyo ni ratio ya 1 to 5. Bado tunajaribu kufanya tunachoweza ili tuongeze idadi ya walimu wa kike kwenye chuo chetu. Na hili ndilo sasa nirudie wanafunzi wangu, mjitahidi, fanya vizuri, pata 3.8 GPA and above, kwa sababu nia na utashi tungetaka tuongeze idadi ya walimu wa kike, hatuna pa kuwapata badala ya kutoka miongoni mwenu. Kwa hiyo kwa sababu ya huo udhaifu, ni waasa kina mama wa hiki chuo, bila kujali wewe uko kwenye idara gani, ukipata nafasi kuwasikiliza, kuwashauri, kuwasaidia, inawaimarisha wanawake kwa ujumla wenu, sio hapa tu, lakini hata katika nchi yetu. Na sisi kama management tutakuwa pale kuwasaidia.
Mada kubwa ambayo nilipata nafasi ya kuzungumza ni kwa habari ya thamani ya mwanamke katika eneo la kazi, na kikubwa ilikuwa ni kuwahabarisha wafanyakazi lakini pia wanafunzi kwamba nini hasa kinapelekea thamani ya mwanamke, sio tu katika uzuri wa sura, wa nje, wa kujipamba, lakini katika kile ambacho tunakitoa, yani thamani yako, kile ambacho what you deliver, kile ambacho unakifanya katika eneo lako la kazi au katika jamii ndio kinachokupa thamani. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwaasa wafanyakazi na wanafunzi pia kwamba wanapokuwa shuleni au wanapokuwa katika eneo la kazi, tusitegemee wanawake kupata favor kwa sababu ya kwamba tu ni wanawake, kwamba tupewe nafasi kwa sababu tu ni wanawake, kwa sababu tunataka tu kupandisha namba ya kwamba kuwe na uwiano kati ya wanawake na wanaume. Lakini ni wajibu wetu kama wanawake kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa sababu tunaweza, uwezo huo tunao, upo ndani ya kila mwanamke. Kwa hiyo tuondokane na hii dhana ya kwamba tunataka upendeleo tu kwa sababu tutaweka sauti yetu kwa upole, tutavaa hivi ama tutajirahisi kutoa miili yetu. Lakini tunapokuwa tunajiheshimu, tunapotimiza majukumu yetu, basi jamii inayotuzunguka inatuheshimu na vile vile wanacho kitu wanachokitarajia kutoka kwetu, na sisi tunawapa kile wanachokitarajia, na kwa sababu hiyo tunakuwa tunapandisha ile thamani yetu, lakini pia jamii inayotuzunguka inapata thamani, inapata kitu kizuri ambacho kila mwanamke anacho.
Dhumuni ya siku ya leo ni dawati la jinsia la SUA limewawezesha wamama, wanawake waajiliwa na chuo kikuu chetu cha kilimo cha Sokoine, lakini pia na wanawake wanafunzi, na mada tatu ambazo zimezungumziwa. Mada ya kwanza, ajira na sheria za kazi. Tumetaka wamama wanapofanya kazi watambue haki zao, watambue wajibu wao kwa ajili ya kuleta ufanisi wa kazi na maendeleo katika chuo chetu cha chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Ina maana tunataka wawajibike, kazi safi sawasawa na malengo ya chuo na katika idara zao husika. Lakini pia tumeangalia mada nyingine ya mwanamke, uthamani wake, ajitambue kama mwanamke, awe na haki zake na asijisikie mnyonge. Asijisikie mnyonge, lakini afanye kazi kwa bidii katika ufanisi mzuri. Tunapomtaja mwanamke, tunamtaka mwanamke ambaye anajitambua, Uwezo wake wa kazi na kazi nzuri na huduma bora ambayo hata akipandishwa daraja, hata akiongezewa elimu, akipewa likizo na marupurupu mengine, anastahili, sio kukaa na kuwa mvivu na kula jasho la wengine. Lakini pia tumetaka wanafunzi wetu wa kike ambao hawa watakuja kuwa marais, wabunge, watambue yani nyadhifa zao na wajibu wao kama mwanamke anapopata elimu ni kwa ajili ya taifa, lakini asikae akiegemea mgongo wa mwingine, asiwe mvivu na wala asiwe tayari kusema mimi basi kwa vile ni mwanamke basi nikatoe rushwa ya ngono, au kwa vile ni mwanamke basi nitahurumiwa, alafu baadaye tunapata viongozi ambao hawawezi kujitegemea kama wanawake.
Leo tulikuwa na shughuli muhimu sana sema ya kihistoria kwa chuo chetu, kwani tumeweza kushirikisha wanawake wa chuo hiki wakiwepo watumishi pamoja na wafanyakazi katika muktadha mzima wa kufanya au kuweka mazingira bora na yenye tija wa wao kama wanawake kuweza kuwa na mazingira salama yasiyo na bughudha yoyote katika kufanya kazi kwa ufanisi au kufanya masomo yao kwa ufanisi na kupata matokeo mazuri. Labda pia nipongeze jitihada za Chama cha Wafanyakazi RAAWU ambao kwa jitihada kubwa baada ya kuleta hili wazo na kama kamati, kama msimamizi wa sera au kamati inasimamia sera za mambo ya kijinsia hapa chuoni, kuona kwamba ni jambo la msingi kwamba tuwaweke kina mama pamoja, tukae nao tuweze kuwapa uwezeshaji, lakini vile vile tukaweza kusikia maswali au tukasikia madukuduku yao, ambapo kama chuo kupitia ofisi hii ya mratibu tutayafanyia kazi na katika kuboresha mazingira bora na salama kwa wanawake wakiwepo wanafunzi na wafanyakazi hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.